Karibu sana katika Baba D TV, online TV, uko na mkali wako mwenyewe Baba D, na sasa hivi tunakuletea magazetini na tunaangalia magazeti ya leo vimebeba vichwa gani vya habari. Basi tukianza na gazeti la Mwananchi linakwambia habari kubwa iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili inasema vita ya Spika Ndugai Zitto ya pamba moto. Lakini gazeti likinukuu baadhi ya kauli za Zitto inasema nimegundua Spika Ndugai ameibua mashtaka yangu ili kufunika ufuatiliaji wa wananchi kuhusu Lissu kupigwa risasi. Nimeamua sitawapa hilo. Lakini spika naye akionekana kumjibu Zitto anakwambia nina uwezo wa kumpiga marufuku kuzungumza hadi miaka yote mitano iishe. Hauna pa kwenda, hakuna cha swali nyongeza wala kuzungumza, utanifanya nini? Hayo ni majibu ya Spika Ndugai kwa Zitto Kabwe. Ukitaka kupata stori kamili kuhusiana na habari hii, basi chukua nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine iliyopewa uzito katika gazeti hilo ni habari inayohusiana na polisi yazuia maombi ya pamoja kwa Tundu Lissu. Lakini vile vile nasema mikosi yazidi kumwandama Manji, serikali ya mnyang'anya shamba. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tukiangalia gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii, limebeba habari kubwa inayokuambia mkuu wa majeshi atuliza wananchi, asema vyombo vya ulinzi na usalama vinapambana, ashangaa mshtuko sasa kuliko wa mauaji ya Kibiti. Ukitaka kupata stori kamili kuhusiana na habari hii zama katika ukurasa wa 5. Lakini vile vile habari nyingine inamuhusu Spika na Zitto, wanakwambia Spika Ndugai, Zitto hapatoshi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Lakini vile vile gazeti hilo lina habari kuhusiana na wale watu wasiojulikana, linasema wanafunzi wabuni njia ya kubaini watu wasiojulikana, imewekewa katika funga semi na fungua semi. Lakini gazeti lingine linakwambia Manji sasa anyang'anywa shamba Kigamboni. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 3 gazeti la Jambo Leo. Tukiachana na gazeti la Jambo Leo, moja kwa moja tunaingia kusoma vichwa vya habari katika gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu. Gazeti hili habari kubwa inasema uhalifu wa risasi, mkuu wa majeshi atoa neno zito, asema vyombo vya ulinzi vimeingia kazini rasmi kukabili matukio ya uhalifu yanayoendelea nchini. Ashangaa matukio ya sasa kushtua watu kuliko ya Kibiti yaliyoua wengi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mtanzania. Ndugai atishia kumfunga mdomo Zitto, ukurasa wa 4. Lakini vile vile gazeti hili linakwambia pasipoti mpya za electronic zaja. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Tukiachana na gazeti la Mtanzania, moja kwa moja tunaenda gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa inasema Lissu hali tete, afya yake hubadilika kila wakati, waliomshambulia kusomewa Albadili kesho. Habari kamili ukurasa wa 4 na wa 5. Lakini vile vile gazeti hili lina kichwa cha habari kinachosema Zitto Spika Ndugai vitani. Ndugai asema anaweza kumzuia asizungumze, Zitto amdindia. Habari hii ni ukurasa wa 3. Lakini vile vile gazeti hili lina habari nyingine linasema Rais Magufuli amnyang'anya shamba Manji, ukurasa wa 2. Lakini Marekani ya ua Al-Shabaab 6, ukurasa wa 17. Ni habari nyingine ambayo imebebwa katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tukiachana na hili gazeti la Tanzania Daima, tunaenda katika gazeti la Rai, nguvu ya hoja. Habari kubwa inasema Lissu aibua hofu mpya. Ukitaka habari hii ni ukurasa wa 2. Lakini habari ndogo hapa ambayo imepamba pia gazeti hili inakwambia familia yachekelea kifo cha mteka watoto Arusha. Lakini vile vile gazeti hili lina habari nyingine inakwambia Wizara ya Nishati yamaliza mawaziri. Basi ukitaka kupata habari zote kuhusiana na habari hizi, tafuta gazeti lako la Rai, nguvu ya hoja. Tukiachana na gazeti la Rai, tunaenda gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanakwambia habari kubwa ni JPM afuta umiliki wa ekari 6,100 Kigamboni. Lakini habari nyingine inasema mlinzi mfanyakazi benki. Habari nyingine inasema mlinzi mfanyakazi benki mbaloni, shambulio la Meja General mstaafu. Lakini habari nyingine inasema polisi yaua mratibu wa mauaji ya Kibiti. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5. Lakini vile vile Tanzania ni salama imara, haya ni maneno yake Majaliwa, waziri mkuu. Lakini vile vile habari hii na gazeti hili linakwambia Zitto atupwa kikangoni tena. Kupata habari hii ni ukurasa wa 2 katika gazeti la Habari Leo. Tukiachana na gazeti hili sasa, tunaenda moja kwa moja kukusomea vichwa vya habari katika gazeti la Uhuru. Wanakwambia ukweli daima. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili inakwambia vigogo Tanzanite 1 mikononi mwa DCI, mwingine asakwa aunganishwe, watumishi STAMICO wakaliwa kooni. Habari kamili ukurasa wa 4. Bosi ATCL aanza maisha jela. Habari hii inaanzia ukurasa huu wa kwanza, lakini vile vile inaendelea mpaka ukurasa wa 4. Lakini vile vile habari nyingine iliyopamba gazeti hili la Uhuru wanasema JPM afuta shamba la Manji, KDA nayo bas kazi zote kufanywa na halmashauri. Hii pia ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Tukiachana na gazeti la Uhuru, moja kwa moja tunaenda kukusomea vichwa vya habari katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa wanakwambia TAKUKURU yamtaja mtuhumiwa sare hewa za bilioni 40 jeshi la polisi, ni kada wa CCM na mbunge wa zamani wa Afrika Mashariki. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Habari nyingine wanakwambia Lukuvi achukua shamba la Manji, alipata kuwapa Yanga mwaka jana wajenge uwanja wa kisasa. Habari hii ni ukurasa wa 3. Habari hii ni ukurasa wa 3 ndio inapatikana hii habari. Lakini vile vile gazeti hili lina kichwa cha habari kinachosema Lissu hali bado tete Nairobi, ukurasa wa 2. Habari pia tuliiona katika gazeti la Tanzania Daima, lakini hapa pia imeandikwa katika gazeti la Nipashe, katika gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine katika gazeti la Nipashe wanakwambia mfanyakazi benki mbaloni shambulio jenerali JWTZ. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2. Tukiachana na gazeti hilo, ndio linatukamilishia usomaji wa vichwa vya habari ukurasa wa mbele katika magazeti ya leo tarehe 14 mwezi wa 9 2017 siku ya Alhamisi. Basi moja kwa moja tunaenda kukusomea vichwa vya habari katika magazeti, katika vichwa vya habari vya habari za michezo, tukianza na gazeti la Uhuru. Wanakwambia Omo aongeza dozi Simba, Tola azitaja Simba Yanga, amezitaja katika nini? Basi tafuta gazeti lako la Uhuru utapata hiyo habari. Lakini vile vile habari nyingine inasema Kamusoko ya mkuta Yanga, yamemkuta yapi? Basi tafuta gazeti lako la Uhuru kupata hii habari. Tunaenda tena kusoma vichwa vya habari vya michezo kurasa za nyuma kabisa katika gazeti la Nipashe. Nipashe vichwa vya habari vinasema habari kubwa wanasema Chirwa Tambwe kamili. Hii ni habari ni kauli yake Ngoma, lakini inaendelea pia hakuna pia na ajibu awataka mashabiki kusubiri mabao. Hii ni kauli yake Ngoma. Lakini habari nyingine katika gazeti hili inasema Simba hasira Azam kwa Mwadui FC. Hizo ni habari katika gazeti la Nipashe, habari za michezo. Lakini Mwananchi michezo wanakwambia beki mpya safi Yanga Sport Club, Omog amrudisha Mkude kikosini. Hiyo ni habari ambayo imepewa kipaumbele pia katika gazeti hili. Lakini habari nyingine wanakwambia usajili Njombe mji ni shilingi milioni 200.
Lakini vile vile Tanzanite yaagwa kuifuata Nigeria. Kupata habari hizi basi tafuta gazeti lako la Mwananchi. Lakini Jambo Leo habari za michezo wanakuambia Man United, PSG, Chelsea, Barca zacheka Ulaya. Lakini habari nyingine inakwambia ni Yonzima Luzio wakosa mazoezi, Nduda hakijaeleweka safari India. Hizo ni habari za michezo, gazeti la Jambo Leo. Tukiachana gazeti la Jambo Leo tunaenda Mtanzania. Mtanzania wanakuambia habari kubwa, habari za michezo, serikali yafuta hati uwanja wa Yanga. Hii inaelekea ni ile shamba alilonyang'anywa Manji. Lakini Simba mkimtimua Omog mmekwisha. Hii ni kauli yake Mayai. Lakini Nei wa Mitego apigania kanisa lake. Kanisa lipi? Basi tafuta gazeti lako la Mtanzania. Tukiachana na Mtanzania, Tanzania Daima wanakwambia Omog maji ya shingo, awaomba washambuliaji Simba wamwokoe. Lakini vile vile gazeti lingine wanakwambia Yanga kuifuata Majimaji kijasusi. Ni namna gani? Basi unaweza kujitafutia nakala yako ya Tanzania Daima. Lakini vile vile gazeti hili na habari pia, tutafufukia Azam Complex. Hii ni kauli yake Maxime. Lakini tukiachana gazeti hilo tunaenda kwenye gazeti la Rai. Rai wanakwambia safari ya Omog imewadia. Hili ni swali. Lakini Klopp aliwaachia Liverpool wapambane na hali yao. Hii ni habari katika gazeti la Rai. Lakini kupata habari kamili kuhusiana na habari hizi tafuta nakala yako ya Rai leo hii. Tukiachana na gazeti la Rai, moja kwa moja tunaenda kukusomea vichwa vya habari za michezo katika gazeti la Habari Leo, na hili ndio litakuwa gazeti letu la mwisho kwa siku hii ya leo. Inasemaje? Omog aitega Mwadui, ameitegaje? Tafuta nakala yako. Lakini vile vile habari nyingine wanakwambia Yanga yapoteza shamba la Manji. Hii inawezekana ni ile habari inahusiana na Manji kunyang'anywa shamba lake. Lakini vile vile habari nyingine inasema kesi ya bangi, uamuzi kielelezo Wema Sepetu Oktoba 4. Basi hivi ndivyo tunavyohitimisha kusoma habari za michezo katika magazeti ya leo tarehe 14 mwezi Septemba, mwezi wa 9 2017. Na aliyekuwa anakusomea vichwa hivi vya habari ni Baba D. Basi usisahau mtu wangu kusubscribe ili kila taarifa mpya tunapoiweka hapa uwe mtu wa kwanza kuipata. Basi mpaka siku nyingine, ulikuwa na mimi Baba D magazetini leo. Bye bye.